Jasho ndio wataenda one by one. Mpaka tuone ni nani ndio last. Ama
Ruka. Twende, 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 twende. Two. Yeah. Two. Kama bega, kama bega, kama bega, kama bega, kama bega. Twende. Jasho, tunataka jasho, tunataka tu jasho, hatutaki kitu kingine. Jasho tu. Kimwagilia maji. Tunataka tu jasho. Two. Ai. Two. Twende. Ah. Twende. Kama mnataka kutoa jasho haraka, unaruka sasa. Kuwa tayari kuruka. Twende. Tempo, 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 ongeza tempo. Twende. Twende, twende. Twende. Ongeza, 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 ongeza. Twende. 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 Fanya hivi. Twende. Twende. Shy but my best. Jasho, jasho, jasho. Tunataka jasho. Hakuna mtu hana jasho. Eh. Ruka. Ruka, ruka. Yeah. Twende. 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 Ai, bado. Bado. Ruka. Ruka. Ruka, ruka. Ah. Ruka wewe. Ruka wewe. Ruka, ruka. Twende. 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 Leo tunatetemeka. Ai. Eh. Eh. Ruka. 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 Ai. Tunaita roho ya mwisho. Tunaita roho ya mwisho. Hakikisha umetoa jasho. Twende. Ita roho, ita roho sasa. Ita roho. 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 Ukiruka, ukiruka. Eh! Hapo. Eh! Ruka, ruka, ruka. Twende. Toa kitambaa yako, toa kitambaa yako. Toa kitambaa yako. Kama una kitambaa toa koti. Ah. Toa kitambaa. Twende. Ah.
imba ukienda polepole, imba ukienda polepole, imba ukienda polepole.
Eh.
Hey, Bwana asifiwe. Mjipigie makofi.
Hallelujah.
Ah, piga makofi ya maana. Piga makofi, piga makofi.
Eh.
Hiyo ni yako, shauri yako. Kama umejipigia ni shauri yako. Pigia Bwana makofi. Haleluya, Bwana asifiwe. Unajua wa praises wanafanya kazi ya maana, lakini ni kama wanaambia watu wenye wamesimama kama viti. Umeona miti? Mpaka upepo ikuje ile inatikisa sana sana, ndio miti inaanza kutingisika. Oh, watu wametoa jasho. Very good.
Niwaambie kitu moja ambaye tumekuja hapa ni kumtukuza na kumuinua Mungu. Sio ndugu yako, sio dada yako, sio mama yako, sio mtoto yako. Ni nani? Ni kuambia Mungu asante. Because this is the day that the Lord has made. Ili mimi na wewe ambaye tuko na uhai tumwambie Mungu nikupatie nini? Hakuna kitu tutampea Mungu. Ni sifa zetu. Ni sisi kumwabudu. Ni sisi kurukia. Bwana asifiwe. You come here knowing kwamba unakuja kutafuta yeye ambaye ni Mungu, ambaye ana vitu vyote. Bwana asifiwe.
Amen.
A lot of benefits unatoa hiyo jasho. Eh? Yule ambaye unajua the problem ya watu ambaye wako na sukari hawako mashambani ya kulima shamba mpaka watoe jasho. Mnajua, mnasikia hivyo? Watu ambaye wako na ugonjwa wa sukari wanaambiwa walime, wafanye kazi, watembee, watoe jasho. Lakini badala ya kwenda kufanya hiyo, wako kwa TV, wako kwa laptop, wako kwa simu, na sukari inaendelea kufanya nini? Kupanda ama iteremke. So kama umekuwa ukifanya hiyo nyumbani, leo umepata exercise mzuri ya kutoa jasho. So wakienda kupima leo sukari iko very normal. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakienda kupima leo sukari kwa sababu umerukaruka, iko normal. So wakati wanasema rukia Bwana, rukia as if never before. Uruke vile Daudi aliruka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wenye walikuwa wanaangalia Daudi na kusema mambo, mfalme anaruka hivyo, king anaruka hivyo, you are ashaming yourself. Eh? Daudi alijua ni nani anamrukia. Daudi alijua ni nani anamwimbia. Kwa kumaanisha wakati unakaa kama miti, kama mawe ambayo imewekwa pale, ni kumaanisha haujamjua Mungu wako. Lakini sema siku ya leo nimejua Mungu wangu.
Nimejua
Mwambie mtu nimejua Mungu wangu. Mwambie nitaruka, nitacheza as if never before. Mwambie yeye hivyo. Kwa sababu nimemjua.
nitacheza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tumemjua. Mimi ninashukuru kwa sababu ya hiyo kazi. Si tumefanya kazi. Si tufunge na tuende nyumbani. Bwana asifiwe. Nataka nishukuru kwa sababu ya praise and worship team, mwacha Mungu awabariki. Nataka nishukuru kwa sababu ya mnenaji wa kwanza. Hakika ametupatia changamoto. We should arise and shine. Bwana asifiwe. We should arise. Hata kwa kuimbia Bwana, hata kwa kumtukuza Bwana, we should arise. Ili watu ambaye wako nje waseme, kuna dance ingine huko ambaye inashinda ile yenye wako nayo. They will come. Bwana asifiwe. Na Mungu atubariki na tusaidie ili tukaweze kujielewa. Bwana asifiwe. Nataka nishukuru Bishop ameendelea kusema, nataka niendelee kushukuru kwa sababu ya kanisa yetu Moiben. Ile kitu imebaki tu ni madirisha, ni glasses ya dirisha. Na hapo nje nafikiri watamaliza on Monday. Simiti already imenunuliwa. It is finished. Bwana asifiwe. Imeisha. Nataka nishukuru kwa sababu ya wale ambaye wamekuwa wakikuja. Nataka nishukuru hata kwa sababu ya wazee ambaye walienda. Ninaomba kama mngepata hata pia kuenda kuangalia. Nataka nishukuru kwa wale ambaye walitoa resources yao. Nataka nishukuru kwa wale ambaye waliniombea sana. Because it's almost like a month, eh? It has not been easy. Nikifika jioni I might eat or not. But asubuhi ninakula ugali. Si niliwaambia? Ninakula na mchana nisipopata sawa, nikipata sawa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya nguvu ambaye nyinyi mmeweza kuambia Mungu mpatie nguvu. Kama mngeniombea ningefika mahali ningechoka. But your prayers imenifanya kila asubuhi ninapoamka ninapata niko na nguvu mpya.
Ninalala nikisikia niko mdhaifu, lakini nikiamka asubuhi ninasema Mungu ni mwema. I'm energized. Na ninaona ni kwa sababu kuna watu ambaye walikuwa wananiombea. Si Mungu awabariki sana.
Amen.
Nataka nishukuru hata kwa sababu ya Bishop. Hey, mtumishi wa Mungu. Hey. Ananipigia simu asubuhi, umeamkaje? Naambia niko kukunywa chai na kula ugali. Nimeamka vizuri, niko kwenda ofisi. That was my office, I thank God. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilifurahia. Nikiwa huko amepiga simu. Kabla sijatoka amepiga simu. So ninashukuru sana Bishop. Na kwa wale wote ambao wamekuja pamoja na mimi. Saturday nilikuwa nikuwe na watu wengi. Was it Saturday or Friday? But you know the devil afurahi pia. Pete alikuwa akuje, amepoteza kazini yake. Beatrice, Mrs. Ndiwa, Mr. Ndiwa walikuwa wakuje, baba ndio huyo akakuwa mgonjwa. But I was encouraged because walikuwa wakinipigia simu na kusema, mama wewe enda. So ninataka kushukuru sana sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki, awatende mema. Kwa yale yote ambayo mlitenda, wacha Mungu awabariki sana. Na Mungu aendelee kuwainua na kuwatenda mambo mazuri. Wewe ambaye ulitoa maombi, hiyo ni nzuri sana. Bwana asifiwe. I thank all of you. Nataka niseme ninawashukuru sana. Kuna ile mahindi yetu imebaki kwa shamba. Kila mtu amefuna. Kila mtu nafikiri waliona ni yetu imebaki katikati. Tutaongea tuone vile tutafanya. Nilikuwa naambia hao maybe Tuesday tutakuwa sehemu ile. Wazee na wale wengine watapanga tuone vile itakuwa. Maana ikibaki katikati watu wanawachilia wanyama na itakuja kuharibu chakula yetu. Si Mungu atatusaidia. Mungu huyu ambaye amekuwa pamoja na sisi atatusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Atatusaidia na tutamaliza kila kitu kwa wakati wake na kwa uzuri wake na kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Leo ninaenda kusoma tu neno ambaye itatutia moyo, na ninaona ni kama inafanana na ile ambaye mtumishi wa Mungu wa kwanza alikuwa amenena. I'm still sweating. I'm still sweating. I'm still sweating. Hata classes haitaingia. Nataka mtu anisomee kitabu cha Yona. Yona chapter 1. Tutaenda polepole na Mungu atatusaidia. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yona chapter 1. Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebu aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa mabaharia baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tutupe kura, tupate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nao kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itutulilie, ili bahari itutulilie, kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini ili imewapata. Sorry. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakafuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuchafuka sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba ee Bwana, kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, naye bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka kwa kuweka nadhiri. Bwana asifiwe. Wacha tufika hapo. Bwana asifiwe. Nataka tuende pia chapter 4 verses 2. Chapter 4 mlango wa 4 mstari wa 2. Akamwambia Bwana, akamwomba Bwana akasema, nakuomba ee Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe wakairi mabaya. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome, tumesoma na nataka tuangalie neno la Mungu jinsi linavyotuambia. Mara nyingi tunaweza kuangalia kitabu cha Yona na kujiuliza maswali mengi, lakini nataka siku ya leo tujue kwamba Yona alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa nabii wa Mungu. Ni mtu alikuwa akizungumza pamoja na Mungu mwenyewe na kuleta habari kwa watu. Kwa hivyo Mungu alikuwa amemchagua. Na vile Mungu alikuwa amemchagua, alikuwa anataka amtumie. Na hata siku ya leo wewe na mimi ambaye umeingia katika nyumba ya Bwana, ni Mungu amekuita utoke kwa nyumba yako. Ni Mungu alikuchagua. Ni yeye alikuita kwa majina yako. Aliita Yona kwa jina lake na akamwambia Yona, kijana wa Amitai. Bwana asifiwe. Hata siku ya leo alikuita wewe, Eli kijana wa Ndiema. Alikuita Peti, mtoto wa fulani. Kwa hivyo sisi wote tuliitwa na Bwana, maana alijua sisi tangu mwanzo, tangu kuzaliwa kwetu, tangu kuumbwa kwetu. Bwana asifiwe. Na wakati alikuita, alikuita kwa utumishi wake.
Lengo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo sisi wote tumeitwa. Yeye alimuita Yona na alitaka atumie yeye aende Ninawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka niseme siku ya leo sisi tumeitwa na Mungu. Ninawi yetu inaweza kukua ni nyumba yako. Ninawi yako inaweza kukua ni huyo jirani wako. Alimuita Yona aende Ninawi kwenda kuambia watu wa Ninawi mtubu, kwa sababu Mungu anaenda kufanya jambo. Kwa hivyo hata na sisi tumeitwa kwa majina zetu, tuingie kwa majirani. Kuna mambo mengi ambayo inafanyika. Ninawi ilikuwa ni mji ambaye ilikuwa imechafuka, ilikuwa na mambo ambayo Mungu hakupendezwa nayo. Nilipokuwa nikiangalia nikasema hata Kenya yetu iko inakaribia hapo. Maana tukisikia mambo mengi ambayo inafanyika, wapendwa, haipendezi Mungu. Maana kama haipendezi sisi pia Mungu apendezwi nayo pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoangalia watoto wetu unaangalia mpaka unasema kisasi hii ambayo inakuja baadaye itakuwaje? Maana kuna mambo ya usherati, kuna mambo ya ulevi, kuna mambo ambayo haistahili, kuna dawa ya kulevya ambayo imeharibu watoto, mpaka unapata mzazi badala ya kutegemea ule mtoto anachukua ule mtoto kwa rehab. Yaani mzazi anaendelea kutumia gharama, anaendelea kukaramika kwa sababu ya mtoto. Ama watoto wanaendelea kukaramika kwa sababu ya wazazi. Ukienda rehab, wapendwa, utastuka na kusema kweli watu wameingia pale. Kuna watoto wadogo, kuna vijana, kuna wazee ambaye wamekaa katika hali ambaye haistahili. Maana ukifika mzee ambaye angetakikana kwa nyumba yake ako katika ulevi. Ukifika mzee ambaye angekuwa katika nyumba yake ako kwa usharati. Ukifika watoto wadogo wako kwa ulevi, wako kwa dawa ya kulevya. Nilikuwa nihubiri kitu kingine, lakini juzi nikakutana na mtoto mdogo. Esther alikuwa witness wangu. Msichana rika yenu. Mtoto amevaa nguo mzuri, lakini hapa mbele, wacha niwaambie ukweli, hapa mbele ni uchi. Na mtoto amevaa smart, mtoto amevaa high heels, na mtoto amelewa. Niliangalia, nilikuwa kwa gari, ningesimama na kwenda kumpatia hii leso. Nilikuwa kwa gari nikiendesha, lakini baadaye nikasema kumbe ningesimamisha hiyo gari na kupelekea huyu mtoto leso. Lakini ningempatia hii leso, angeniambia nini? My choice, my dress, my choice. Na baadaye nikafikiria kumbe ningeenda, na nilikuwa mahali ambaye kuna mapikipiki watu ya boda. Nikasema baadaye kumbe ningeenda nikwambia hao vijana ya boda, mjihadhari na huyu ambaye amevaa nguo ambaye mbele ni uchi. Sijui kama nimefika ile rika siogopi kitu. Nimwambie huyu mtoto anaenda uchi, ako na mdudu, msikaribie. Nilisikia kuambia hivyo, nilijuta ningeenda na kuambia mjihadhari vijana yangu, huyu ni mdudu anajiadvertise, na ukiingia utapata mdudu. Na nikasema ningeenda nikwambia hawa vijana na nimwambie wacha niende nishike huyu msichana nimvalishe leso, akinichapa mkuje mnisaidie. Nikasema hao vijana wangekuja, wengine wangemtandika na atapeleka sisi sel, na akipeleka huko watasema ni huyu mama ndiye amesababisha huyu msichana achapwe. Na huyu msichana bado na wengine watakuja na waseme my choice, my dress, my choice. So ulevi imekuwa, usherati inapanda, ukahaba inapanda, dawa ya kulevya inapanda, corruption inapanda, mambo inaendelea kukua juu na juu, mambo yanafanyika. Nilikuwa nikiona hiyo kitu, ninaona ikipanda. Ile Biblia inasema kwamba Ninawi uchafu yao ama madhambi zao zilikuwa zimefika juu, Mpaka imefikia Mungu. We are not far from there. Mungu atusaidie. And the church is there. Kwa nini watu waende rehabilitation kama sisi kanisa tuko? Bwana atusaidie. Na rehabilitation sio pesa kidogo. It is in a range from 100,000 na kuendelea. But wazazi na watoto wana pesa ya kutengeneza kwenda kupeleka rehab badala ya tukuja tujenge kanisa na tulete watu wetu kwa kanisa. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo Jona akaambiwa na Mungu, ende Ninawi, uende uambie hawa watu dhambi zenu zimenichukisha, zimefika kwangu na mimi sijafurahia. Hata na sisi siku ya leo, we are the Jonas ambaye Bwana anatutuma. Bwana asifiwe sana. Sisi ndio Jona ambaye Bwana anatutuma kwa jirani. Maana hawa watoto ambaye wanafanya hii usherati tuko pamoja na hawa. Wale ambaye wanakunywa pombe ni wale tuko nao. Hata mimi niko na mlevi mmoja ambaye ni chakara kabisa, lakini ninamwombea, lakini ninamwambia neno la Mungu. Sina hatia hata kidogo, maana ninamzungumzia. Bwana asifiwe. Na sitachoka kumwombea, sitachoka kumfulia manguo, sitachoka. Wapendwa, tuamuke, let us arise and shine. Bwana asifiwe. Tuamuke na tuambie watu kuhusu ufalme wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Sehemu ile ambayo tulienda sio sehemu ile mzuri, mkijua kuna mambo mabaya ambayo inafanyika, but I thank God because Mungu ako na makusudi katika ile watu. Bwana asifiwe. Na ana makusudi watu ya Fremu waende pale. Vile wametengeneza hiyo kanisa, mimi nimeshangaa. Nimeshangaa wapendwa, sio sisi, ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Sio sisi, ni Mungu mwenyewe amejiundia. Na ni mimi na wewe tutaenda pale. Usipoenda, makoti yako itafanya kazi. Wale ambaye wataenda ni wewe utawatuma ambaye utaenda. Bwana asifiwe. Topic ya mwaka hii ilikuwa rise and shine. We are now rising. I thank God. Bwana asifiwe. We are arising and shining in Iten. Bwana asifiwe. We are arising and going to Iten. Watu wa Iten wana mambo mengi. Wacha niwaambie, wakati wazungu walipokuja ya kwanza Kenya, watu wenye waliwapokea na kuolewa na wazungu ni kina nani? Ni Wakale. Kumaanisha usharati ni mingi. Let us pray for them. Bwana asifiwe. Let us pray for them. Kwa sababu ni hawa ndio wanachafua. Hawa ndio wanaleta mambo mabaya. Hawa ndio watu Mungu anataka tuwafikie. Maana ghadhabu ya Mungu ikikuja haitawacha wewe. Nilipokuwa nikisoma neno hili nikaona mpaka Yona anaenda kukaa kando pale na kuona Mungu akiwahukumu, akiwafanyia jambo. Imagine anaenda kukaa pale. Nilikuwa nasema akienda kukaa pale akiona Mungu afanye, yeye naye angeepuka, si bado angekuwa kwa nchi ya Ninawi. We shall not be exempted. Bwana atusaidie. Hatutakuwa exempted. Wale ambaye wanafanya hiyo kazi, wewe na mimi ambaye hatujaenda kuwaambia neno la Mungu, tutakuwa ndani. Lakini nashukuru because we are waking up. We are arising and shining. We are going to tell them about the Lord Jesus Christ. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alituma Yona aende nchi ya Ninawi. Na Biblia inasema kwamba Yona aliposikia Mungu akimwambia hivyo, yeye akajifanya mwerevu. Akaona huyu Mungu ananiambia niende Ninawi. Na tumesoma kwa chapter 4 inasema kwamba alienda, wakati aliona anatumwa, alijua yeye mwenyewe kwamba Mungu hatafanya hivyo.
Wakati nitakapoenda kuwatetea wale, kuambia hawa watu wawache uovu wao, Mungu ambaye amejawa na huruma, Mungu ambaye ni wa neema, Mungu ambaye ni wa upendo, atafanya ile kitu ambaye alikuwa akitaka. Bwana atusaidie sana. Ili tunapoenda jinsi ambaye tumeokolewa, tujue tumebeba kitu. Asante mhubiri ya kwanza. Tumebeba kitu ambaye wa dunia hawana. Yule ambaye ni jirani yetu hana. Yule ambaye ni jamii yetu hana. Yule ambaye ni wa kaunti yetu hana. Yule hata ambaye ni rais yetu hana. Wewe umebeba kitu ya dhamana ambaye ukienda kueleza huyo mtu atabadilisha neno yake. Ninajua hii wiki tumekuwa katika hali ya kuangalia TV na kuangalia mambo ya Gachagua and the president and all of them, si ndio? And I'm sure labda hata hatujaomba. Si tumeangalia? Ninaona nchi itakuwa hivi na hivi. Lakini wewe ambaye umebeba neno la Mungu, wewe ambaye umebeba Yesu, hatustahili. Mimi nilikuja nikaambiwa sijui nani ameimpeachiwa, sijui nani amewekwa ndani. Sincerely sijaangalia kwa sababu sina hiyo time. We have time kusikia ile yule ambaye ametutuma, yule ambaye ametuokoa, yule ambaye ametunyakua kutoka mikono ya shetani. We have time for him. Tuko na hiyo wakati ya kumuomba na kumuita abadilishe taifa letu iwe taifa ambaye ni nzuri, iwe taifa ambaye ikiitwa taifa ambaye inapenda Mungu, iwe taifa ambaye wakisema ni 80% wanapenda Mungu, ikuwe ni exactly 80% ama above ambaye wamependa Mungu kwa kweli na kwa roho. Bwana asifiwe. Isiwe tu ni 80 ambaye ni kwa mdomo. Bwana atusaidie sana. Yaani tukue watu ambaye tumejua Mungu wetu. Na ndio tunaona wakati mwingi tunabaki kuwa fukara because we don't know our God. We are serving a mighty God. A God who has everything. Mungu ambaye ako na vitu vyote. Kama ni fedha ni yake, kama ni dhahabu ni yake, kama ni mashamba ni yake. Bishop, umesema watu wakuwe kwa their own houses. Watakuwaje kama hawajajua Mungu wao? Hatutakuwa nayo. Tutaendelea kukua tu watu wa kukomboa. Si Mungu atusaidie. Ili neno la Mungu likikuja, sisi ndio tutapatia wale ambaye, sisi tutakuwa wale watu ambaye tuko na hizo resources because our God has the resources. Tukiaccept neno la Mungu vile yeye mwenyewe amesema, na tushike kwa makini, na tushike kwa mikono yote, tushike tukimaanisha, we shall never fail to do anything for God. Bwana asifiwe. Kabla sijamaliza, nataka tu niseme mtumishi, ubarikiwe sana. Kazi ile ulifanya juzi ilikuwa kazi ya maana. And I'm sure you'll never lack. Bwana asifiwe. Wakati umetoa nafasi yako, umetoa time yako, umetoa resources yako, umejinyima kukaa katika ile comfort zone kwa sababu ya soul moja, God will reward you. Bwana asifiwe. Hatutakosa chochote. Tutakosa tu kwa sababu hatujielewi. Na wakati tumejielewa sisi ni nani katika ufalme wa Mungu, tunajua hizo vitu ni yetu ambaye Bwana wetu ako nayo. Na chochote ambaye tutaomba atatupatia. Mimi ninapenda Mungu sana. Ninawaambia hakuna kitu ambaye utaomba Mungu na hatakupea. Yeye ni mwaminifu na yeye ni Mungu. Tumeimba kwamba yeye anajua zaidi, anaelewa zaidi hata ile hatujamuomba. Unajua sometimes we have to sing these songs na kumaanisha. Yaani anajua zaidi, anatenda zaidi, anafanya zaidi, zaidi ya yale ambayo tunaomba. Na unajua wakati umefanyia Mungu, it is your right to ask. Bwana asifiwe. It is your right to ask, kuuliza yeye, Mungu, mimi nimefanya hii. Mungu, ulijua nilitoa senti yangu mbili, mimi sina ingine. Leta sasa Bwana, kwa sababu sita lack.
Niliwaambia story ya ng'ombe. Ni nani walikuwa nikisema story ya ng'ombe? Ng'ombe yangu ambayo ilikuwa mgonjwa. Hey, ng'ombe iligonjeka. Nikamwambia Mungu, si ng'ombe imekuwa ikilisha watumishi wako. Si ng'ombe imekuwa ikileta maziwa kwa shuka kanisa. Si ng'ombe imefanya hivi. Nikamwambia Mungu, kama haijafanya, because I knew I was talking to God ambaye ananijua zaidi. Kama hii ng'ombe haijafanya kazi yako, wacha niamke kesho nipate imeinua miguu imekufa. Na nikamwambia kama imekuwa ikifanya, niamke kesho imepona. Maana watu ya nje hawatakuja tena kusema, oh, hii ng'ombe ya Craig itakufa. Hii ng'ombe, no. Sio yetu. Sio yetu ambaye tunatumainia Bwana. Sio sisi, sio yetu ambaye tunamngoja Bwana. Niliamka asubuhi nikamwambia Bwana, utukufu na sifa ni zako. Nilipata ng'ombe ameamuka na ametembea na nikaanza kukamua. Bwana asifiwe. So we have every right, wapendwa, tunapomfanyia Mungu kazi, tunapomfanyia Mungu kazi, tuko na right ya kuuliza kile kitu ambaye tuko naye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Jona akaambiwa enda, akasema sitaenda. Na akajifanya kuwa mwerevu. Akajifanya kuwa mwerevu kwamba mimi Mungu ananiambia ninaenda Ninawi. No, nitaenda Tarshishi. Si tuko na Tarshishi yetu saa hizi? Mnajua tuko na Tarshishi yetu. Badala ya kwenda Ninawi tunaenda wapi? Badala ya kwenda kuambia mtu neno la Mungu, tunatoka na kwenda Tarshishi. Tarshishi ni ile manyumba yetu. Tarshishi ni ile kazi yetu. Tarshishi ni ile shughuli yetu ambayo tuko nayo. Shughuli zetu za kina makanda. Shughuli zetu za aina nyingi za vitu. Hiyo ni Tarshishi. Yaani wewe mahali unaenda ni wapi? Baada ya kupata neno la Mungu unaenda unalala. Yona wakati alipoenda kwa merikebu, wakati alipoenda kulipia merikebu, alilipa pesa, na baada ya hiyo Biblia inasema akaenda ndani akajilalia. Wengine wakaanza kuona, woi, tunaenda kukufa, tunaenda kukufa. Wakaanza kutoa vitu vyao. Mwingine alikuwa anasema, kwani akiwa merikebu hasikii watu wakitoa vitu na kuondoa? Merikebu hautaona. Wacha niwaambie, merikebu ni kitu kubwa. Mimi nimeenda na merikebu. Mimi nimeenda na meli. Nilienda na meli ambayo ilikuwa na ghorofa 9. Kwa hiyo na ukiwa kwa hiyo meli, kuna mahali ambayo utalala, kuna mahali ambayo utakula, kuna mahali ambayo utafanya vitu mingi. So ninaona Yona aliingia kama amekula na akaenda akalala. So utasikia mahali pale pengine. Ukiwa ndani ni nyumba ambayo ni self contained, iko kitanda. Kwa hivyo mtumishi huyu hakukuwa anasikia anything ambayo inaendelea kwa sababu alikuwa comfortable. Sisi wengi tuko comfortable kwa manyumba zetu, na nje kumejaa vitu mingi. Na hali umetoka mahali hapa, hali tumetoka hapa, tumebeba Yesu, tumebeba neno. Tumebeba neno ambayo tunatakiwa kwenda kuambia mtu. Mara nyingi tunasema we are shy, I cannot tell somebody. But you cannot be shy kwa maombi. Enda ujifungie nyumba yako na uombe kwa ajili ya mtu fulani. Enda ukae mahali fulani ukaombe. Enda zungumzia hata that friend of yours ukamwambie yeye, because hakuna mtu hana rafiki. Kuna yule rafiki ambaye hajajua, yani amejua kuna Mungu lakini haingii katika nyumba ya Mungu. Lakini wewe na mimi ndio tunastahili kuambia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yona akaenda akalala. Watu wakarusha vitu yao nje, wakatupa, ndio merikebu isiangamie, wakajaribu kutoa. Biblia inasema kwamba the captain alienda akapata Yona amelala, na akamwambia Yona, uamuke uombe Mungu yako. Si wote tunakuanga wakati gari inatingisika kwa barabara, unasikia wengine wanasema Jesus, Mungu. Lakini kuna wale ambao wananyamaza. So Yona alikuwa amenyamaza. Watu wameita miungu zao, hawaokoi. Watu Wameitana awaokoe, lakini Yona alikuwa amelala. Yule alikuwa na Mungu ambaye ni hai, yule ambaye angeokoa wapendwa hawa. Imagine resources ya hawa watu ilitupwa nje. Mwisho wakamwambia, wakaona Musa bado, Yona bado ananyamaza. Aliamka na akanyamaza. Mpaka watu wale wakasema, wacha tupige kura, tuone hii kura inaangukia nani. Nashukuru mtumishi wa Bwana alisema kwamba some of the people hata hawasemi testimony, hawatoi hata ushuhuda kwamba yeye ameokoka. So ninaona Yona tu amejinyamazia mpaka wakati walipiga kura. Wakati walipopiga kura, kura ikamwangukia Yona. Everybody akaenda na kuuliza, who are you? Where do you come from? And where are you going? And what do you do? Unafanya nini? Unafanya kazi gani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Imagine that is the time umekuwa forced. You should not be forced. Tusilazimishwe. Tusiulizwe. Sisi tuambiane who we are in the kingdom of God. Bwana asifiwe. Mara nyingi ninaambia watu msiniite sister sasa, muite pastor. Bwana asifiwe. Sema wewe ni nani? Hata kama wewe hujafikia pastor, lakini uko na hiyo hamu ya kukuwa pastor. Sema hata mimi ni mwinjilisti. Sema mimi ni mtumishi katika nyumba ya Bwana. Hata kama wewe ni Asha, hata kama wewe ni ule unafagia, sema wewe ni fulani. Yona alinyamaza mpaka wakati aliambiwa ni nini wewe umefanya, wewe ni nani, unatoka wapi, unafanya nini, ndio akajitambulisha. Mpaka anasema mimi ninatoka, nimejiepusha kwa uso wa Mungu. Si Mungu atusaidie ati mpaka kitu ifanyike. Mimi sitaki kitu ifanyike Kenya hii ndio tuitwe Wakristo tukuje tuombe. Hii ndio the right time sisi kuomba kabla vitu ifanyike. Bwana asifiwe. Ikiwa ukifika rehab watu ni karibu 1,000. Ikiwa utafika rehab watu ni wengi. Ikiwa utafika kwa bar watu ni wengi. Ikiwa utafika huko university unapata watoto wanaanza kupeana kitu. Kuna yule kijana ambaye alifukuzwa na polisi. That was just one. There are so many ambaye wanafukuzwa na askari. Na sisi kama kanisa, what do we do? Let us cry for our country. Let us pray for our country. Let us pray for our children. Let us pray for our fathers and mothers. Bwana asifiwe. Tujiombee, tuombee nchi yetu ikawe ni nchi ambaye Bwana akiangalia anashuka na kuleta mambo mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka watu ambaye akiwaita wanaitika. Tunaimba hiyo wimbo, akiniita nitaitika, nitafanya kazi. Sisi tunafanya kazi. Nataka ujioje kama unafanya hiyo kazi ama hapana. Kama ufanyi, anza kutoka siku ya leo. Bwana asifiwe. Tufanyie Mungu kazi. Na wakati tutakapofanyia Mungu kazi, we shall never fail what we want from our God. Bwana asifiwe. Tutakapoambia Mungu wetu tunataka kitu fulani, atatupatia. Bwana asifiwe. Hata ukiwa na ile hamu ya kufanya kazi ya Mungu, Mungu mwenyewe anajua ni nini iko ndani mwako. Anajua hoja yako ni nini. Wakati tuliposema tunaenda kuanza kazi ya kanisa, mimi sikukuwa na pesa ya kuanza kanisa, ya kuanza nyumba yangu. Thank God mtumishi ananijua vizuri, sikukuwa nayo. But that is the time watoto walianza kuniangalia. Mwingine nilikuwa nimemtafutia shamba mzuri, akanirushia 20,000. Mwingine akanitumia 10,000. Mwingine ananiambia ulinifanyia kitu fulani ndio hii. Si huyo ni Mungu. At the right time. Mpaka sasa niko na nyumba. Ni kwa sababu nilikuwa na hiyo hamu. Ukiwa na hamu ya kufanyia Mungu kazi, yeye anajua, anakupea njia ambayo utamfanyia. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ya mambo yake mazuri na makubwa ambayo anatutendea. Bwana asifiwe. Nyumba imekamilika.
Tukitaka kwenda kuvuna mahindi, tutaenda tulale na tusherekee. Bwana asifiwe. Niliomba Bishop kwamba tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 tutakuwa pale. Na ninaomba kila mmoja aende. Hapo si mbali. Bwana asifiwe. Na ninaamini itafanyika. Hawa watu wanataka kwamba hii wiki tuende tuanze mkutano. Nikawaambia tuko na mkutano Iten. Na baada ya hiyo tutaenda huko. Na baada ya hiyo tutaenda Kapsiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii ni mwaka wetu wa kubarikiwa. Tumekuwa tukiimba mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Mwaka huu ni kubarikiwa. Let us do. Si imebaki tu mwezi ngapi? 2. 2025. Tunaenda mahali. Tunapata kitu. Hoja za mioyo zetu Mungu atakutana nayo. Bwana asifiwe. Mungu atakutana na mwaka wa 2025 vile mtumishi amesema. We shall have testimonies. Tutakuwa na ushuhuda. Tutakuwa na ushuhuda ya ajabu. Bwana asifiwe. Hatutabaki vile. Yaani fanyia Mungu kazi tu kwa hii mwezi. Hii mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Wachana hata kusema ninaenda Ingo. Wachana kusema ninaenda nyumbani. Wewe baki hapa, fanyia Mungu kazi. 2025 we are going somewhere. Bwana asifiwe. Tumfanyie Mungu kazi. Hiyo nyumbani umekuwa ukienda hata ukiambia mtu neno la Mungu, baki hapa. Wacha Mungu akutengeneze. Baki hapa. Wacha Mungu akukoroke. Baki hapa. Mungu anenepeshe ile kitu iko ndani mwako. 2025 utaenda nyumbani ukiwa mtu tofauti. Bwana asifiwe. Nataka tuamke. Zungumza tu na Mungu wako. Nataka tuzungumze tu na Mungu. Mwambie Mungu niko tayari kufanya kazi yako. Mwambie